Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, mwanzo wa wiki, mwisho kabisa wa mwezi wa kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa mwanafunzi mwaminifu ukiendelea kukifuatilia kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Tumekuwa tukitembea na neno hili linalosema kuishi maisha ya uhalisia, kuishi maisha ya kweli. Paulo anamwambia Timotheo ajitahidi kujionyesha kwamba amekubalika, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Lakini kuishi maisha ya uhalisia ni kujitahidi kujionyesha ya kwamba wewe, mimi nimeokoka, nimeokoka. Sasa kwa ajili ya maisha ya uongo uongo, ya udanganyifu, ya hila hila tunayoishi, haya ndiyo yanatufanya tushindwe kuwa wazi kwa mashahidi wanaotuzunguka. Biblia inasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi katika Waebrania 12. Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hebu tusome Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Waebrania 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo.
Ituzingayo kwa upesi, kwa upesi. Sasa kwa sababu watu wameshindwa kuweka kando dhambi zile zinazowazinga kwa upesi, inabidi waishi maisha ya wadanganyifu, ya udanganyifu, maisha ya kuekti. Yaani mimi najiekti kama vile msichana, lakini ukweli wa mambo mimi sio msichana.
Ni bibi.
Mimi ni mama, tena mtu mzima. Ndio maisha watu wanaoishi. Wana act kama wao wameokoka, lakini katika uhalisia wa maisha yao ni majambazi. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba ni lazima tuishi maisha ya kweli, yaani kile kilichoko moyoni kidhihirike katika sura ya nje. Unajua sura ya nje inafunua kilichoko moyoni.
Yeah.
Mtu aliyeko makini akikuangalia Jackson atajua leo uko na shida gani, au uko na amani, au uko na furaha, au ndani ya moyo wako kuna kitu gani. Sasa watu wengi wanaishi maisha ya udanganyifu, maisha ya ujanja ujanja, maisha ya hila hila. Na tukasema kwa nini tuishi maisha ya uhalisia? Ni kwa sababu Yesu anarudi. Na anarudi na ujira, anarudi na mshahara kumlipa kila mmoja sawasawa na maisha yake, matendo yake, mwenendo wake, kumlipa kila mmoja. Na ndipo tukawa na lile andiko linalosema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, wa Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na wa 12, ya kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye haki azidi kufanya haki, mtakatifu azidi kutakaswa, na mchafu azidi kuwa mchafu, kwa sababu Yesu anakuja upesi, anakuja na ujira kumlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Na tukasema inatupasa tuwe watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu, kama mbingu zilivyo takatifu. Kama Yesu anakuja kuwachukua watakatifu, imetupasa na sisi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Kwa jinsi vile ambavyo Mungu wetu ni mtakatifu na jinsi yeye alivyo, ndivyo na watu wake wanapaswa wawe. Utakatifu hubeba wazo la kujitenga na dunia na njia ovu za dunia na kutengwa kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tukaongea jinsi ambavyo tunatakiwa kutengwa na dunia, kutengwa na waovu, na jinsi ambavyo haitupasi kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Na tukajifunza jinsi ambavyo inatupasa tujihadhari, tujihadhari. Tukasoma andiko lile linalosema Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ubaya utavuna ubaya. Ukipanda dhambi utavuna mauti. Mtu asijidanganye, mtu asijidanganye. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Tukaangalia tofauti iliyopo kati ya mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Ya kwamba mtu wa rohoni anaishi kwa kufuata mambo ya rohoni. Huipinga dhambi, hufikiri mambo yaliyo juu, mambo ya rohoni, Kristo aliko. Huishi kulingana na Roho, kutafuta kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu, kumruhusu Roho ayaelekeze na kuyaongoza maisha yake ili kuharibu nguvu ya dhambi, hususani matendo ya asili ya dhambi, na kutembea katika ushirika pamoja na Mungu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yake huyu mtu wa rohoni, anamuongoza katika kuwaza, katika kunena na kutenda kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo mtu wa rohoni anaishi rohoni na anao uzima wa milele. Lakini mtu wa mwilini anaishi mwilini kwa kufuata mambo ya mwili, yani tamaa za mwili. Hukimbilia dhambi, hufikiri mambo ya mwili ya dunia, kuishi kulingana na asili ya dhambi, kutamani, kufurahia, kujishughulisha pamoja na kukidhi tamaa mbaya za dhambi ya asili na ya mwanadamu. Maisha haya pia huhusishwa na matusi, kutawaliwa na madawa ya kulevya, mapicha mabaya kiakili, kihisia. Yaani huyu mtu anaishi kwa kufuata tamaa za mwili. Mtu wa mwili amekufa kiroho, mtu wa mwilini mauti ya milele ndiyo inayomsubiri. Tukaangalia matunda ya Roho, tukaangalia matunda ya Roho Mtakatifu, na hapa tuliangalia matunda yote 9 kwa upana. Tuliangalia upendo wa agape, tukaangalia vile ambavyo Mungu anakusudia kutuona kila wakati tukiwa wenye furaha. Tukasema mtu wa rohoni ni lazima awe na amani kila wakati bila kujali anapita katika mazingira ya namna gani, lakini awe mtu mvumilivu ambaye anaweza kustahimili na kuwa asiwe mwepesi wa hasira na kukata tamaa. Tukasoma mtu huyu lazima awe mtu mwema, awe na fadhili, awe mwaminifu. Swala la uaminifu lilikuwa gumu kwa sababu watu wengi wanaishi maisha ya kujidanganya, maana wanasema wameokoka na si waaminifu. Mungu atusaidie. Tukazungumza juu ya upole, tukatofautisha upole na ukimya, na mwisho tukamalizia na kiasi, ya kwamba ni lazima tuwe na kiasi katika mambo yote. Kila kitu kinachopitiliza kinakosa maana. Leo ninataka tuangalie nifanyeje niweze kuwa mtu wa rohoni. Nifanyeje niweze kuwa mtu wa rohoni? Nifanyeje ili niweze kuishi maisha matakatifu? Nifanyeje ili niweze kuongozwa na Roho? Biblia inasema yeyote asiyeongozwa na Roho huyo si wake, huyo sio wa Mungu. Ukisema nimeokoka, ni lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kama hautokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, ina maana wewe si wa Mungu. Huyo anayekuongoza, huyo unayemtii, huyo unayefanya ya kwake, huyo ndio baba yako na huyo ndiye Mungu wako. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa jinsi gani tunaweza tukafanya ili tuweze kuwa watu wa rohoni, tuweze kuishi maisha halisi, yani maisha ya haki na utakatifu, maisha ya haki na utakatifu. Neno la kwanza, Mchague Yesu kuwa rafiki yako. Mchague Yesu kuwa rafiki yako. Mchague Yesu kuwa rafiki yako. Watu wengi wamefanikiwa kuchagua marafiki bila kujali rafiki anakupeleka wapi na rafiki anakuongoza wapi, kukuelekeza wapi. Na nilisikia mtu mmoja mwenye hekima alisema, ukitaka kujua tabia ya mtoto wako, angalia rafiki zake.
Yeah.
Ukitaka kujua tabia ya mke wako, angalia marafiki zake.
Kumbe na hadi huko.
Ukitaka kujua tabia ya mme wako, angalia marafiki zake. Kwa hiyo ili tufanikiwe kuishi maisha ya haki na matakatifu, ni lazima tumchague mtakatifu wa watakatifu kuwa rafiki yetu, kuwa rafiki yetu. Ikiwa rafiki anaweza akawa na hatima ya maisha yako, kwamba utafika kwenye maisha yaliyofanikiwa sana au utakuwa na maisha yasiyoenda, ya kinyonga, ya kobe, basi ni vizuri kuchagua marafiki. Ni vizuri kuchagua marafiki. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kumpenda mtu na kuwa rafiki wa mtu. Rafiki ni zaidi ya yule unayempenda. Unaweza ukawa unampenda mtu lakini asiwe rafiki yako. Kama unampenda, unamheshimu, unamsalimia, mnaongea, lakini sio rafiki yako. Maana urafiki kuna jinsi ya makubaliano. Urafiki kuna jinsi ya maagano. Hakuna mtu anayependa kumuudhi rafiki yake. Kila mtu anajitahidi kuchukuliana na rafiki yake ili asiumie, ili asikwazike, ili asije akamwacha. Ninakumbuka kuna wakati Bishop alikuwa anafundisha akisema, ombea, tuombee marafiki zetu, tuombee marafiki zetu. Yaani inabidi kumwombea rafiki ili asije akaondolewa katika maisha yako. Shetani akijua kwamba unaye rafiki mzuri ambaye anakupeleka mbali, lazima atatafuta kukutenga na yule rafiki ili aweze kukuweza. Atamuondoa yule rafiki ambaye anakuongoza kwamba hapa rafiki yangu hapana. Ukienda huko utatumbukia shimoni. Rafiki yangu, hebu njoo tuombe pamoja. Rafiki yangu, hebu njoo tusome pamoja. Shetani akiona anakushindwa kwa sababu ya rafiki, ni lazima atafute kukutenga na rafiki. Hujai kuona watu wanaombea wenzao roho ya mafarakano? Mnaombewa roho ya mafarakano, mfarakanishwe na rafiki, mtenganishwe, na lengo la shetani ni ili aweze kukuweza. Dunia hii wanasema divide and rule. Ukisha wagawanya watu unaweza ukawatawala, lakini umoja ni nguvu. Kwa hiyo mahali penye urafiki uliokomaa ni mahali ambapo pana mafanikio makubwa, ikiwa huyo rafiki ni sahihi kwa maisha yako. Marafiki, tabia za marafiki. Marafiki wanakaa pamoja, wanatamani kukaa pamoja kila wakati, wanatamani kuongea kila wakati, wanatamani kushirikishana hili na lile, wanatamani kwenda kanisani pamoja. Basi tukutane chechi. Utasikia vijana wanasema tukutane chechi. Hao ni marafiki. Sasa ukimchagua Mungu kuwa rafiki yako, ina maana mtakuwa mnaongea kila wakati, mtakuwa mnachati kila wakati, utatamani kukaa na Mungu, kuzungumza na Mungu, yani utafurahia mambo ya kiungu na lazima utakuwa na maisha yaliyofanikiwa. Sasa nikushauri, polite advice, hebu wakague marafiki ulionao.
Je, watakufikisha mahali ambapo Mungu amekusudia ufike? Watakufikisha mahali ambapo Mungu amekusudia ufike? Je, marafiki zako wanakufanya wewe uwe rafiki wa Mungu au uwe adui wa Mungu? Marafiki zako wanakupeleka wapi? Tusome Yohana 15 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Yohana 15
Mstari wa 14 mpaka wa 16.
14 mpaka 16. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Tunaona Yesu anaongea na marafiki zake. Yesu anaongea na marafiki zake. Na anaanza kwa kuwaambia mstari wa 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ili kuwa rafiki wa Yesu ni lazima kuwa mtii kwa neno lake. Kuwa mtii kwa neno lake. Biblia imejaa na maagizo mengi. Biblia imejaa na maagizo mengi. Kadri tutakavyojitahidi kutii, kutenda neno la Mungu, ndivyo ambavyo tutakuwa marafiki wazuri wa Bwana Yesu. Kama Yesu mwenyewe anachagua marafiki ambao wanamtii Baba yake, kwa nini sisi tusichague marafiki wanaompenda Mungu? Kwa nini? Ndoa zilizofanikiwa ni za watu wawili ambao si tu wamekubali kuwa na agano la ndoa, lakini wamekubali kuwa marafiki. Wamekubali kuwa marafiki. Wanapenda kukaa pamoja, wanapenda kuimba pamoja, wanapenda kuomba pamoja, wanapenda kusoma neno la Mungu pamoja. Mmoja akiwa kazini na mwingine akiwa nyumbani, kila wakati anampigia, vipi, unaendeleaje, nimekumisi. Ni hawa watu ambao wamechagua kuwa marafiki. Sasa kama wewe mke wako sio rafiki, mme wako sio rafiki yako, pole, hiyo sio ndoa. Hiyo sio ndoa, ni dafuri.
Nafuu.
Dafuru si ndio kule wanapigana, yani wanapigana usiku na mchana, kila siku ni vurugu vurugu. Kama ninyi sio marafiki, sasa hebu tafuta kuwa rafiki na mwenzako. Tafuta kuwa rafiki, awe rafiki yako. Usipomuona unatamani kujua tangu alipoondoka asubuhi ameendeleaje, ameshindaje, amekutana na makwazo gani. Mwanaume anaenda kazini tangu asubuhi mpaka jioni, haongei na mke wake, na kila mmoja ana simu. Hata kujua vipi watoto wanaendeleaje, umenipikia nini, ungetamani kula nini. Hakuna. Hawa watu si marafiki. Inawezekana walioana kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni lazima kuchagua Mungu kuwa rafiki yako. Ninazungumza habari ya rafiki. Habari ya rafiki. Mungu akiwa rafiki yetu, anatamani kutusikia. Baba, ninakupenda. Baba, ninakuheshimu. Baba, nimekuja mbele zako. Anatamani kutuona tuko kwenye utulivu mkubwa, tunasoma, tunamtafakari Mungu, tunamwangalia Mungu. Tunasema, Baba, hapa ninavukaje? Nina hili na lili linanikabili, ninavukaje? Unajua mimi siwezi jambo lolote, ninakutumainia wewe, ninakutegemea wewe Baba. Hii vita siiwezi, ninakukabidhi wewe hii vita uipigane. Hiki ndicho kitu Mungu kama rafiki yetu anavyotamani kutusikia. Na kama tunavyojua, Mungu hajibu maombi ya aina yoyote, hawezi kutufanyia chochote bila kusikia tumemwomba. Na kama watoto wake Utashangaa kuwa na mtoto tangu asubuhi mpaka jioni hajalia mtoto. Hivyo ndivyo Mungu anavyotushangaa. Yaani sisi kulia, kutoa machozi mbele za Mungu, Mungu anaona huyu mtoto kweli ananipenda na yuko hai. Sasa unapokuwa na mtoto tangu asubuhi mpaka jioni, husikia akilia, umembwaga hapo kitandani, unaendelea na mashughuli yako huko nje, unafua, unadeki, husikii sauti. Lazima ukufikiri, huyu mtoto yuko hai, lazima mtu akimbie aangalie, aone kweli yuko hai. Sasa urafiki ni mahali ambapo kila mtu anadeka kwa mwenzake. Jamani, naomba unisaidie hili. Jamani, hili limekuwa gumu. Yaani kuna ule ukaribu usio wa kawaida. Kuna ule ukaribu usio wa kawaida. Na ndio maana Yesu anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Rafiki wa kweli anatii, anamtii rafiki yake. Sijai kuona mimi marafiki wakigombana. Marafiki walioshibana. Hata Biblia inasema upendano hustiri wingi wa dhambi. Mtu anaweza akawa mkorofi sana, ni mbaya, lakini kwa sababu ni rafiki, yule rafiki yake anajitahidi kumvumilia. Unashangaa, hivi anavumiliaje ujinga na upumbavu? Lakini ni marafiki. Ah, bwana we acha hizo, ni rafiki. Yesu anasema mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamruyo. Kwa hiyo urafiki unajengwa na nidhamu ya utii, nidhamu ya utii, nidhamu ya utii. Mungu kama rafiki yetu anatamani kutuona tukimtii katika kila neno. Tukitii na kutenda neno la Mungu, tunakuwa marafiki wa Mungu. Tukitii na kutenda neno la Mungu. Nilikuwa nasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu nisomee. Mungu anaahidi kuachilia baraka zote za kila namna kwa marafiki zake, lakini katika neno moja tu, utii.
Kumbukumbu la Torati
28 mstari wa kwanza na wa pili.
mstari wa kwanza na wa pili, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna mambo mawili hapo katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna mambo mawili. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuamuruyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Lakini anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutafuta kuisikia sauti ya Bwana, kutafuta kuisikia sauti ya Bwana. Na jambo la pili ni kutii, kutii kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yote yaliyopo katika neno la Mungu. Hawa ndio watu ambao wanaitwa marafiki wa Mungu. Hawa ndio watu ambao wamemchagua Mungu kuwa rafiki yao. Hawa ndio wale watu wanaweza kuishi maisha ya kweli, maisha ya utakatifu na ya haki. Sasa tunawezaje kuwa rafiki wa Mungu? Ni lazima tufanye bidii tuweze kumsikia Mungu. Ni lazima tufanye bidii tuweze kumsikia Mungu. Tumejifunza jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu na njia ambayo nilifundisha kwamba njia iliyo rahisi kabisa ambayo kila mtu anaweza kuisikia sauti ya Mungu ni kwa kupitia neno la Mungu, ni kwa kupitia neno la Mungu, ni kwa kupitia neno la Mungu. Nilikuwa na zaburi moja nilikuwa ninasoma wakati ule wa Christmas.
Wakati nilipotafuta mahali pa utulivu tuzungumze na Mungu kwa habari ya Mission 2023. Ile Zaburi ilinisogeza karibu sana na Mungu, mahali ambapo nilipata utulivu na nilikuwa ninaongea na Mungu ana kwa ana kama ninayemuona. Namwambia Mungu, hii kazi ni yako. Sihitaji kuifanya mimi, ninahitaji kuona wewe ukiisimamia. Nimemshangaa Mungu. Ni mwaminifu mno, ni msikivu mno, anaweza kuwa rafiki mzuri. Anaweza kuwa rafiki mzuri. Amenishangaza kwa sababu amefanya yale yote niliyokuwa nikizungumza naye wakati wa Christmas. Ninambariki na nikasema nitaendelea kumpenda na nitaendelea kumtumikia. Ukiwa na Mungu wa jinsi hii, ni lazima uendelee kumpenda na uendelee kumtumikia. Kwa hiyo ukitafuta kwa bidii kuisikia sauti ya Mungu, lakini si kuisikia tu, ni lazima pia uitii. Kutafuta kutenda, kutafuta. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote, maagizo yake yote, maagizo yake yote. Maagizo ya Mungu yako katika Biblia. Hii Biblia kwa jinsi ambavyo utakazana kuisoma na ukafurahia kuisoma, utakutana na maagizo yote, maagizo yote ya Mungu, maagizo yote ya Mungu. Mstari wa kumbe nimehama. Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Sio Kumbukumbu la Torati. Niko kwenye Yohana 15 mstari wa 15.
Yohana 15 mstari wa 15.
Yeah.
Sawa. Yohana 15:15, Biblia inasema ya kwamba siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Aha, marafiki hushirikishana mambo yaliyo mema. Marafiki wabaya wanashirikishana mambo yaliyo mabaya. Lakini marafiki wazuri, wema, wanashirikishana mambo yaliyo mazuri. Yesu anawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Nimewaarifu. Ukiwa na rafiki yako mzuri anayeitwa Mungu Baba wa mbinguni, atakufundisha, atakuelekeza mambo yaliyo mema na mambo ya ufalme. Atakukumbusha unapaswa kufanya nini kabla Yesu Kristo hajarudi kulichukua kanisa. Atakuandaa, atakuandaa, atakuambia mwanangu kesha, mwanangu kesha. Biblia inasema tukeshe katika kuomba, ili Yesu akija asitukute kwetu kama mwivi anavyokuja kuiba usiku, lakini tuwe aware, tujue ya kwamba Yesu Kristo yuarudi. Na ni kweli kwa watu wanaoishi maisha ya haki na utakatifu, kuja kwa Yesu kwao hakutakuwa fumbo, hakutakuwa kufumba na kufumbua. Ni lazima Roho Mtakatifu atakuandaa. Wanamuita Roho Mtakatifu mbea, maana anachukua kule kwa Baba anatuletea sisi. Atakujulisha tu, yaani utajikuta unasikia kuwa katika hali ya maombi, hali ya furaha, hali ya kuchangamka. Unajua watoto wakati wa Christmas, wakati tukiwa wadogo, yani tukiambiwa kesho ni ile tarehe 24 usiku Na kesho kutwa yake ni tarehe 25 ni Christmas. Yaani tunakuwa anxious, yaani tunakuwa na msisimko fulani na kufurahia na kuchangamka. Hiyo ndio hali ambayo Roho Mtakatifu atatufanya wakati Yesu anarudi. Yaani tutakuwa na hali ambayo yani ya msisimko usio wa kawaida, kama mtu anayetazamia zawadi fulani ya rafiki yake anayetoka majuu. Itakuwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo Mungu ni rafiki mzuri. Anasema sisi ni marafiki zake. Yesu anasema sisi sio watumwa, bali ni marafiki zake, kwa sababu ametujulisha yote ambayo Baba ametuarifu. Kwa hiyo ukimchagua Yesu kuwa rafiki yako, atakuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya upendo wake. Hatuiti watumwa. Lakini mstari wa 16 anasema naliwachagua. Ninaomba usome.
Mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate
Kukaa.
kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hii ni kanuni ya marafiki, ya kwamba ikiwa tutakuwa marafiki wazuri wa Bwana Yesu, lolote tutakalomuomba Mungu Baba atatupa, kwa sababu tumekuwa marafiki zake. Ina maana kwamba kama sisi hatujamchagua Mungu kuwa rafiki yetu, ndio maana mara nyingi maombi yetu yanagonga mwamba, kwa sababu Yesu hatujamtii, hatujatii neno la Mungu, lakini tunakimbilia kuomba. Nataka gari, nataka nyumba, nataka pesa, nataka, nataka, nataka. Tunayemuomba hatukumchagua kuwa rafiki. Shetani hawezi kutupa chochote kilicho kizuri, hata kama tumemchagua shetani kuwa rafiki yetu. Hana chochote kilicho chema kwake, kumejaa mabaya tupu. Biblia inasema alikuja kuua, kunyonga, kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa kama wewe umemchagua shetani kuwa rafiki yako, ukwake utazamie kuuawa, kunyongwa, kuteswa, yani yale mambo mabaya ya mateso, hayo ndio utazamie kwa rafiki yako Ibilisi. Na watu wengi wamemchagua Ibilisi kuwa rafiki yao, kwa sababu unapokataa wokovu ulioletwa na Yesu Kristo kwa njia ya damu yake iliyomwagika pale msalabani, damu ambayo ni mbichi hata sasa yaweza kukutakasa na kukuosha mwili wako, nafsi yako na roho yako. Maana yake umemchagua Ibilisi katika maisha yako. Unapokataa kuishi maisha matakatifu sawasawa na neno la Mungu, ukaamua kukimbizana na dunia, ukakimbizia kimbilia uovu na anasa na tamaa za dunia hii, ina maana umemchagua Ibilisi kuwa rafiki yako. Na kwa Ibilisi wewe ni mtumwa na wala si rafiki. Mtumwa maana yake unapewa amri. Rafiki mnakaa mnajadiliana, Baba, ninahitaji kufanya hili na hili na hili, lakini sina nguvu. Naomba unitie nguvu, naomba uniwezeshe, naomba unisaidie. Na kwa sababu ni rafiki yako, Biblia inasema ili kwamba lolote muombalo mpate kupewa. Awapeni, Baba awapeni kwa jina langu. Baba awapeni. Huko kwa Ibilisi hakuna urafiki. Wewe ni mtumwa, kazi yako ni kuitikia amri zote za Ibilisi. Amri zake ziko hivi: anakuamrisha kwenda kufanya uovu, whether you like or not.